Wa Kongo huko Diani katika kaunti ya Kwale wamezua hofu ya unyakuzi wa ardhi ya msikiti huo. Wanadai kuwa kuna watu wanaotumia stakabadhi gushi wakisema ndio wamiliki wa ardhi hiyo yenye ekari 16. Kulingana na maimamu wa msikiti huo, hati miliki ya ardhi hiyo ilitolewa kwa msikiti Kongo na serikali ya Rais Mwai Kibaki kupitia aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Raila Odinga mwaka 2012. Sasa wanataka serikali kuu na ile ya kaunti kuingilia kati na kutatua mzozo uliopo.
Wanaotaka kunyakua na kuchukua sehemu hii ya umma, sehemu hii ya Waislamu, sehemu hii ambayo tunamiliki ya peke yake katika msikiti Kongo. Tunauliza kwa heshima, hawa tunawaambia serikali watu hawa wakomeshwe.
Hivyo tunamwambia waziri wa ardhi, hii imetolewa kwenye ofisi yake Ardhi House Nairobi, tumetoa siku 21 na kadhalika. Tunarudi pale Mombasa kwa sababu tunaona kwamba mapu zote ziko pale region kutoka kitambo. Kwa sasa tumegundua ni zaidi ya miaka 30 ardhi za watu wa Kwale zinaibiwa pale Mombasa. Tunasema zile mapu zote zile.